Muhimu zaidi ili kujenga imani ya watu na watu kujua kwamba hili ni letu, hakuna kufichana taarifa. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na ndugu zangu viongozi, kuna ushughulikiaji wa mambo yanayotokea, na hapa nataka niseme kwa sauti kubwa kidogo, ingawa sauti nitakayotumia ni hii yangu, kwamba katika kushughulikia yanayotupata kuna njia mbili za kushughulika na zote zitakwenda kwenye kujenga Zanzibar yetu. Kuna njia ya mkondo wa juu na njia ya mkondo wa chini. Nitatoa ufafanuzi. Kwa mfano, tumepata labda mafuriko maeneo ya Tomondo huko mpaka huko Kinuni, si wapi, lakini tunajua kwamba kiini cha tatizo lile ni kujenga katika njia za maji. Tunaweza kwenda kwa mkondo wa chini. Mkondo wa chini ni nini? Kuachia watu wapate mafuriko kila mwaka, tuweke kambi kila mwaka, tuwe na kambi za kipindupindu kila mwaka, lakini watu waendelee kubaki pale. Huo ndio mkondo wa chini, unatibu madhara badala ya kuzuia madhara. Lakini tukisema tuende kwa mkondo wa juu, hilo pia linasaidia katika mimi na wewe, kwa sababu utakuwa unawasaidia kama tunavyosaidia sasa hivi. Tunasaidia chakula, tutasaidia dawa, tutasaidia kila kitu, ni mimi na wewe. Lakini jengine katika mimi na wewe, na hili ni la mkondo wa juu, ni kuondosha kiini cha tatizo. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, unaondosha kiini cha tatizo. Ni maamuzi magumu, ni maamuzi magumu, lakini unayafanya mara moja kwa kunusuru maisha ya watu, kunusuru gharama za serikali, kunusuru kambi za kila mwaka. Unaondoa yale ambayo yanasababisha maji yabakie na maji yafurike. Kwa hiyo ndugu zangu, tunaposema tunataka kujenga Zanzibar, kuna mambo aina mbili. Kuna maamuzi magumu inabidi yachukuliwe, kuna na yale ya kawaida. Kwa tutakapochukua maamuzi magumu, tujue kwamba hili ni letu, ni mimi na wewe, ili kujenga Zanzibar yetu. Ndugu wananchi, nitakapomaliza kuzindua kampeni hii mimi na wewe, ipo haja ya kuhakikisha inaendelezwa kwa namna yoyote ile na kwa faida ya wananchi, ili kuweza kutoa matokeo tarajiwa. Isiwe kampeni tunazindua leo tumemaliza kama kawaida yetu. Lazima tuendelee kuifanyia kazi tupate matokeo yanayotarajiwa. Watakaopewa kazi mbalimbali zitakazotokana na hili ni wale ambao watashika kiuno na kuambia wengine, hebu fanyeni. Je, hawa ndio viongozi tunaowataka? Au viongozi anayefumba fumba taarifa? Sio viongozi tunaowataka kwenye kampeni hii. Kama kweli tunataka kurudisha uzalendo wa Zanzibar, tujenge Zanzibar yetu, tuwe wawazi, tuwe viongozi ambao tunasikia ya kuambiwa na sisi tunarudisha yenye maana kwa tunaowaongoza. Lakini masuala mengine ni masuala ya ujuzi, kwamba katika jamii yetu kuna watu wana taaluma mbalimbali, wana fani mbalimbali. Kuna wajenzi, kuna mafundi umeme, kuna madaktari, kuna wauguzi, kuna walimu, kuna watu wana fani mbalimbali. Tuzitumie mitandao ya fani zile kujenga Zanzibar yetu. Asiwekwe mtu nje, watu wote wawe katika kujenga Zanzibar yetu, ni mimi na wewe. Lakini la muhimu zaidi katika hili ni haki na usawa, kwamba huduma tunazozijenga zienee kote, ziende kwa watu wote. Msaada tunaotoa uende kwa watu wote bila kuacha mtu nje. Kwa hiyo tunapofanya hivyo, wale ambao wanajileta, wanajitolea, wanasaidia, tutawapa moyo kwamba tunafanya kwa ajili ya watu wote. Swala lingine la kuangalia ni mjumuisho wa huduma. Tunapokwenda na kampeni yetu hii, tutaomba misaada mengi.
Tutakapoomba misaada wakatokea watu wa kutusaidia, tuangalie jinsi tunavyogawanya misaada hii. Isitokee kwamba labda tunataka kujenga Ng'ambo Skuli hapa, kwa hiyo waliosoma Ng'ambo Skuli misaada Ng'ambo Skuli, majirani misaada Ng'ambo Skuli, sijui nani misaada Ng'ambo Skuli, wakati kuna mashule mengine, maskuli mengine yanangojea misaada kama hiyo. Kwa hiyo tuepuke kuweka nguvu zetu pahali pamoja, lakini kubwa zaidi tuepuke ushauri unaogongana. Wote tuzungumze lugha moja. Muhimu zaidi, kama nilivyosema, kuwa na mawasiliano ya wazi, kijulikane kilichoingia, kilichotumika, kilichobaki na kilichotoka. Hiyo ni muhimu zaidi ili kujenga imani ya watu na watu kujua kwamba hili ni letu, hakuna kufichana